Naam, Kenya inaimarisha uangalizi katika mipaka yake ili kukomesha ulanguzi wa dawa ghushi za kuua wadudu waharibifu.
Bodi ya kudhibiti dawa za kuua wadudu inasema kemikali ghushi ambazo ni hatari zinazoingizwa humu nchini ni tisho kwa mifumo ya uzalishaji chakula.
Bodi hiyo inawataka wakulima kutumia dawa zilizoidhinishwa pekee ili kuimarisha uwepo wa chakula.
Kwa muda mrefu, taifa hili limekuwa likikabiliana na tisho la pembejeo za kilimo ghushi na zenye madhara zinazoingizwa humu nchini kupitia mipaka ya taifa hili. Halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi humu nchini inasema 7 kati ya dawa 10 za kuangamiza wadudu na magugu humu nchini ni bandia. Mwezi uliopita, serikali ilisitisha matumizi ya aina 77 za dawa hizo, huku nyingine 151 zikiendelea kuchunguzwa. Kwingineko, halmashauri ya usimamizi wa rasilimali za maji imepiga kamsa kuhusu uunganishaji haramu wa maji na uchafuzi wa mito inayotiririka kutoka milima ya Aberdares hadi ziwa Naivasha, ikionya kwamba shughuli hizo zinatishia uendelevu wa ziwa hilo. Inaonya kwamba iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa, mito na chemichemi za maji katika eneo hilo huenda ikakauka katika kipindi cha muongo ujao.
One tributary has very clear color, whereas the other one is quite turbid. And the reason is we have encountered a lot of encroachment. The riparian area is not honored, and the farmers have really done a lot of encroachment, farming along the river up to the bank of the river.
Na mwishowe, Wakenya wa kipato cha chini wanatarajiwa kunufaika kutokana na huduma mpya ya bima iliyozinduliwa na kampuni ya CIC ikilenga kuwakinga na gharama ya kulazwa hospitalini. Huduma hiyo inanuiwa kuwafaidi wafanyakazi wanaolipwa kwa siku na wale wa sekta ya jua kali ambao hujipata taabani mara kwa mara wanapokabiliwa na dharura za magonjwa kutokana na ukosefu wa bima za matibabu.
SHA is able to take care of their admissions. It pays directly to the hospital. The difference in this product, it pays the client directly. So what happens is that every night the client is admitted from day 2, they are able to get 1,000 as a benefit, 1,000 every day up to a maximum of 50,000.